Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tayari kumbe?
Ndo tumeanza hivi.
Du, bwana eh.
Bwana, umekwisha kutua katika jiji la Dodoma kuhakikisha kwamba sauti yako inapeleka lugha adhimu ya Kiswahili kwa wale watazamaji wanaofuatilia matangazo ya mpira wa miguu kupitia Azam TV. Kwanza, kwa namna ambavyo umepiga chapuo, umeangalia hapa na pale, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani Dodoma Jiji dhidi ya Yanga?
Tunasema hili ni CRDB Federation Cup eh? Mchezo mgumu. Ugumu wa mashindano haya ni kwamba timu yote inaweza kufanya kitu muda wowote na wakati wowote. Tumeshuhudia timu kubwa zikiondolewa katika mashindano, sio tu Tanzania. Yaani ukifuatilia katika soka michuano hii ya FA katika nchi mbalimbali, timu kubwa ambazo zinacheza Premier zinapata tabu sana na timu zinazotoka madaraja ya chini. Lakini pia hata zile ambazo wanacheza katika ligi moja ambazo pia zinaonekana hazipewi nafasi sana kuchukua ubingwa wa nchi husika. Kwa hiyo kwa leo ni mechi ngumu, mechi ya maamuzi, kwa sababu tunasema ni knockout stage. Mtu ambaye ikienda dakika 90 wanakwenda katika mikwaju ya penalty. Kwa hiyo hiyo peke yake inapelekea tension inakuwa kubwa kwa wachezaji, technical bench kama kawaida, lakini kubwa zaidi ni kwenda kupata result yenyewe ya mchezo husika. Kwa hiyo ni michuano ambayo imekuwa na ugumu ambao siku zote tunasema haubadiliki, unasimama pale pale kwamba yoyote atakayefanikiwa kuzichanga karata vizuri basi anavuka katika hatua aliyopo na kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi Dodoma na Yanga ni mechi ngumu, na nafikiri ukifuatilia huko nyuma kile ambacho wamezungumza kwa pande zote mbili, ni kuna akisi kwamba huu mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mgumu kwa dakika zote 90.
Sasa umepata kufuatilia mechi kadhaa zilizopita, hususan ile mechi ambayo imechezwa pale Azam Complex. Kwa namna ambavyo mwalimu Francis Baraza amekuwa akiweka mbinu kwenye kikosi cha Dodoma Jiji, unaona mchezo huu ukitamatika ndani ya dakika 90?
Huu bwana uende kwenye penalti. Kwenye penalti? Kule mbali sana, haufiki. Yaani dakika 90 hapa mtu anachukua kiroba chake anaondoka. Kwa hiyo ni kwamba shughuli inamalizika dakika 90, yeah, of course, kwa sababu aina timu zote mbili jinsi ambavyo wanacheza, Yanga ina nafasi kubwa. Yanga ina nafasi kubwa. Kuna klasi ya wachezaji wenyewe, lakini performance ya timu unaona kabisa Yanga wanapewa nafasi kubwa sana. Hata kama ni wewe, ni wazi kwamba Yanga wanapewa nafasi kubwa. Underdog wanaingia Dodoma kama underdog, pamoja na kwamba wako katika ardhi yao ya nyumbani. Kwa hiyo kwa upande mwingine, Baraza na kazi kubwa ya kudefend, unaona na wachezaji kuwa na ile tarkizi hali ya juu ya kuhakikisha kwamba ile mianya ambayo Yanga wanatumia kupata matokeo ama kupata mabao wanaiziba. Lakini wakati mwingine unapocheza na timu ambayo ina wachezaji wenye kuamua mchezo, ina kudisturb kidogo kwenye kichwa, si ndio? Unaweza ukaziba mianya namna hii, watu wanabadilika katika mfumo. Watu wanaweza wakaanza 4-4-2 au wanakwenda 3-5-2, kwa hiyo wanakuchanganya. Mwisho wa siku dakika 90 zinakuwa kama dakika 120 au 180. Kwa hiyo yote kwa yote, Yanga ana nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri, ingawa aje lolote linaweza likatokea kwenye mchezo.
Kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha Yanga inakwenda kuwapa ofa Dodoma Jiji hii leo kuhakikisha kwamba huenda wakatafuta chochote ambacho wanaenda akakipata.
Bwana wewe, kukosekana kwa wachezaji watatu kwa Yanga, mziki ule ule. Mziki ule ule, kwa sababu Pacome ubora wake umeonekana, Yao Kouassi pia ubora wake umeonekana. Muhimili katika kuanzisha mashambulizi, Khalid Aucho ubora wake ulikuwa unaonekana. Lakini replacement ambayo Yanga wameifanya katika michezo miwili ya ligi ya mabingwa Afrika imeakisi kwamba hata wale ambao wako benchi wanaweza wakafanya kitu. Wachezaji siku zote unapokaa nje unasoma kwa kile ambacho anakifanya mwenzako. Nafikiri kwa Jonas Mkude ambaye amekuja kuziba, lakini pia Dickson Job mara nyingi tumeona akicheza center back na upande wa kulia. Hata Kibwana Shomari kama atakuwa yuko fit ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wamekuwa na ubora. Mwalimu ametengeneza kikosi chenye uwezo wa kucompete na timu yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo tunaweza kusema kwa Dodoma Jiji haiwezi kuwa advantage kukosekana kwa wachezaji hao watatu wa Yanga. Bado wana kazi kubwa, wana kazi ngumu ya kuhakikisha kwamba wanaifunga Yanga na hatimaye kwenda katika hatua nyingine ya kombe hili la shirikisho.
Tunapoizungumza Yanga ina staili ya uchezaji wake. Mara ya mwisho alikuja hapa akicheza mchezo dhidi ya Tabora United, Dar es Salaam Young Africa, lakini anarejea anakuja kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa namna ambavyo jana wakati tunazungumza na Walter Harrison, meneja wa timu, alikuwa anasema moja ya mambo ambayo mwalimu alikuwa anayazungumza ni pitch katika uwanja. Nadhani nakwenda kuathiri lolote leo katika ile staili ya uchezaji wa Yanga.
Nafikiri unajua walimu wanajua vitu vingi sana. Na wakati mwingine mifumo ambayo mwalimu anaiapply kwa vijana wake inategemea na uwanja uko katika hali gani. Kuna nyasi asili, nyasi bandia, kuna zile formation ambazo ukizi apply katika nyasi bandia unaona wachezaji wana struggle kupata kutekeleza kile ambacho mwalimu anakitaka. Kwa hiyo mwalimu akisema kuhusiana na pitch anamaanisha. Kwa hiyo hiyo peke yake inaweza kuwa pia ni changamoto. Ingawaje katika mchezo dhidi ya Tabora United hapa Yanga wanapata goli moja, goli la free kick kupitia kwa Stefan Aziz.
Unaakisi kwamba bado kuna kuwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambaye anaweza kaamua game. Game inaweza kawa ngumu kama timu, mifumo ikawa inakataa, lakini mchezaji, klasi ya mchezaji mmoja inaweza kaamua timu. Hawa wachezaji wapo ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hiyo peke yake amezungumzia mwalimu, lakini mwisho wa siku ni kwamba inategemea approach ya game atakuanza nayo dhidi ya Dodoma.
Wanasema raha ya mechi bao. Unaona unakwenda kuyatangaza mangapi leo?
Magoli leo bwana, leo siku ya Eid shekhe, Yaumul Eid, si ndio? Yasifungwe mengi ili watu wakashereke vizuri sikukuu, wakapige biriani vizuri, kwa sababu unajua biriani ukishaila mchana huwa inabaki jioni ndio kuimalizia. Kwa hiyo magoli yakiwa mengi wakati mwingine inakuwa mtihani. Magoli mawili yanaweza kafungwa katika mchezo. Nani anafunga? Wallahu aalam, mimi sijui.
Unavyoingia kwenye game kama hizi kwenda kutangaza, kwa upande wako tunajua hamnaga mechi ndogo, yoyote mechi ni kubwa, lakini kwa upande wako namna ambavyo unajiandaa, naamini ni mechi ambayo yenye pressure. Director anakuambia twende hivi, labda mtu wa sound anapandisha ile ambience, unaisikia huku na wewe sauti inatoka ile.
Ukiwa dereva, ukiwa pilot, rubani, si ndio? Unapata muongozo kidogo, lazima upate muongozo. Lakini mtangazaji kama mimi, mtangazaji commentator, sina shaka kwa sababu ni mechi, kuna mechi ambazo ile cloud yenyewe uwanja watu 70,000 wako pale, ile kidogo inakuwa pressure. Nishafanya zaidi ya 20 30 mahali. Kwa hiyo hii hapa hapana, haiwezi kunipa pressure hata kidogo. Yaani inaweza nikaianza hata usiponipa line up ya majina. Usiponipa line up yao bwana, mimi natambaa vizuri tu. Kwa hiyo haiwezi kunipa pressure.
Tutarajie opening ya aina gani ile? Umekuwa na opening za tofauti tofauti, wakati mwingine unapiga ahlan wa sahlan Kiarabu. Hilo tunatarajia vipi? Kigogo tunapigwa?
Leo leo opening ipo ya Kiarabu tu. Si siku ya Eid. Eid Mubarak, takabbalallahu minna wa minkum, fadhl jamaana fil maidan. Lazima tuende namna hiyo.
Najua una haraka, unakwenda kujiandaa.
Naenda kuandika andika kidogo, si unajua?
Sasa lakini kule kuna kwa upande wa Yanga, kama unaweza kutupa hata kidogo, yule mtazamaji ambaye anafahamu, tupe goli moja moja basi.
Ya
Namna ambavyo yakifungwa sasa pale yanatangazwaje mfano?
kama ikifungwa magoli. Sasa ladha itaisha.
Sauti itakauka.
Ladha sauti itakauka. Kwa hiyo tuihifadhi kidogo, afu tutaenda kuipiga kule.
Sawa basi. Karata yako?
Watapata tu.
Karata yako? Au nikutafute baada ya mechi?
Nitafute baada ya mechi.
Kila la heri.
Amina, shukrani.
Na Eid Mubarak.
Amina.